Iko Nini
Iko Nini.
episode 30, na apart from episode 30 pia ni 1000 subscribers.
Ah. Yeah.
Yeah. Na lazima pia tujipatie like two gun salute.
Yeah.
Sisi bado tujafika 21. Tukifika 10,000 subscribers tutakuwa ni 7 gun salute. Tukifika 100,000, hiyo ni 21 gun.
Yeah.
Itabidi wasee wangoje. Kama uko na good sound system, itabidi waamshe watu kwa hao waambie si risasi zinapigwa, si ndio?
Yeah.
So tunashukuru sana, tunajua 1000 subscribers kwa the 30th episode.
Yeah. Yeah. Mm.
If we can keep at this rate, inamaanisha by the 60th episode tukue 2000, tunajua.
Yeah.
Yes, alafu hivyo hivyo hivyo, alafu at some point to grow exponentially.
Hivyo hivyo. Yeah.
'Cause tuko na exponential potential kama ule msee fulani tutakuwa tukibonga juu yake.
Yeah.
Lakini before that, wacha tu shout out wase kadhaa.
Yeah.
Kuna mse anaitwa Kamwangi Njue, alafu kuna dem anaitwa Amanda Obuola.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Think you late to the party, tutakuwa kama best Facebook na amekuja hii area, asante sana. Simon Madheka, Bernard Karingi nasema show aga inamaliza kabisa.
Mm.
Alafu kuna mse anaitwa Ashihundu Akatsa, yeye ana jina jo, Ashihundu Akatsa.
Mm. Mm. Hundu aka. Yeah.
Alafu pia unakumbuka kwa the last episode kwa tunabonga juu ya message in music.
Yeah.
So Omedo alikuwa anasema vile alikuwa na best yake fulani walikuwa akienda jam session, ninja inajishika tumbo nikaa inaumwa, alafu yuza shida ni nini?
Eh. Eh. Eh.
Kwani message buda.
Oh, message.
Hiyo ibidi hata kawai hatujoi hapo jo.
Hatujaelewa.
Jo, ati raha inajishika tumbo ikaja ni message buda.
It's message.
Ni message. Nacheki yani. Yeah. Alafu unajua nini?
Yeah. Mm.
Hata imefanya hii hata haikuwa kwa script ya show ya leo, lakini wacha tubonge juu story.
Mm.
Reggae waga interesting sana vile affect wase.
Mm. Mm.
Cause ina affectigi people in different ways.
Mm.
Na reggae inakuonyeshaga the power of music.
Yeah.
Music inaweza influence watu like direction in life.
Yeah.
So kuna zile ninja waga zinaamua kugo the bobo shanti way. So unajua ile design ya akina Sizzla Kalonji and Capleton ya kujifunga nini?
Oh, yeah. Uh-huh, uh-huh.
Wanajifunga kitaban. Kuna ninja ugo all out na weed.
Wait,
Kuna ninja zile zinamwaga hata kushawa, like Rastafarians don't shower, which makes no sense.
huh?
Kumbuka tukishia nini, tulishia na wewe, tuliendaga na ile show ya Michael Rose wa Black Uhuru vile aliletwa na Sarakasi.
Mm, mm, mm.
Ile alikuwa amevaa ma Air Force One, amevaa short kwa stage.
Short,
Unajua yani like some hip hop dude. Na ule msee wa reggae alikuwa msafi kabisa.
yeah. Reggae. Yeah.
Nani pia alikuwa mwingine ma Timberland, naitwa nani huyu msee? Bubo, bubo, Turbulence.
Turbulence, yeah.
Yeah.
Mm.
So I think hapa kuna kuwaga na hiyo disconnect between like the Kenyan reggae fan and the real reggae musicians.
Yeah.
As in hizi ninja zinaishi vizuri.
Mm. Mm. Yeah.
Tukitoa Bob Marley, Bob Marley tusemaga estate yake iko worth like 60 billion Kenyan shillings.
Mm.
60 billion without kwa kuibia mtu.
Mm.
Lakini ni saa kuna hii story juu hata na Rapcha alikuwa ananipatia story ya kuna raia iliangukia Masai za Githare, iliangukia kadem kamlami.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kadem kalikuwa na do.
Yeah.
Kininja ilikuwa na smoking weed. Alafu unajua weed huwa ina cause schizophrenia at some point. Unajua as much as weed ni the best drug in quotes, it also has its effects ukimisuse.
Mm. Yeah. Yeah, okay, misuse.
So ninja iko na smoke weed a lot, lakini unajua mademu alami vile ukamigi kusave a nigga from the ghetto. So akaona this nigga, I'm going to save this nigga. Shida ni schizophrenia ilienda kuchapia ninja Amsterdam, because Amsterdam saa weed ni legal. So ninja inaweza smoke. Unajua vita inge du Nairobi inaweza du huko. Hata ninja jo anze kuchant down Babylon ikiwa majuu. Alafu according to your Babylon ni walami. Sasa tulikuwa na walami iko like burn Babylon down. Inahaibisha dem.
Haikurudishwa home.
Ilirudishwa karudi Githare. Sasa hizi iko pahali imesota. Hata Afrika imeangukia dem mdosi. Kaongea kadem kadosi kabisa. Kamipeleka Amsterdam sijui buda kadem yenyewe alikuwa mdosi, unacheki?
Eh.
Raya imeenda kuchat down Babylon huko. Imesmoke so much weed. Aliwekwa tu kwa the next plane. Dema kaiambia nakuja. Ailingoja. Hapo haiwezi rudi. Jipia imesota.
Eh.
Na hako memarika nini, so hiyo ninja ilibaki hivyo. Alafu kuna story gani tena nilisikia? Pia kuna udem, I think tuzamtaja siku hizi iko Kenya.
Udem alikuwa na a very big impact in the Kenyan music scene. Anaitwa Ninka.
Ah, Ninka, yeah.
Kumbuka Ninka?
Yeah.
Ninka like did so much, but yeye pia inasemekana at some point pia aliwai date such a nigga.
Yeah.
Alafu sasa hii nigga iko inamchapa hata like, what the fuck.
Wacha.
Alafu unajua ni kitu moja sikuwa na understand huyo dem, 'cause huyo dem nilikuwa nasikiaga budake alikuwa a euro millionaire, alikuwa worth over 100 million euros, that's over 10 billion Kenyan shillings.
Yeah. Oh. Yeah.
Amekuja huku Kenya tena anatingishwa na kamrasta fulani smoke weed, kanajua the woman shall submit to I and I. If you don't submit, me I go eat you. Unajua eat ni eat. Me I go eat you. Yeah, so hiyo ninja pia saizi iko pahali imesota. Yeah, yani hiyo ndio kitu. Alafu ama demo hujua kuchagua niggas.
Oh. Yeah. Yeah.
Like nigga kae probability ya kuchaguliwa ni hard sana, kwa sababu life yako ita change, kwa sababu najua mkiwa pamoja utakuwa focused ku grow.
Ni ngumu. Yeah.
Yeye anatafuta mtu wa kusave, nacheki.
Yeah.
Yeah, so kuna kuwaga na hiyo shida yani, like mademu wengi wa lami, especially mademu wametoka Europe, au kam kutafuta nigga za kusave.
Yeah. Za kusave, yeah.
So umeenda pale na intelligence yako. Ai. Lakini hata afu napata kuna wale I think au kamku jam nani anaweka mku kukatia budake.
Yeah.
Maybe budake alimkatia one day, alikuwa anafaa kwenda out na girls, alafu anajua maybe budake ni karacist, kama I'm going to bring an African. Unapandishwa kwa ndege unapelekwa, wewe unafikiri umepelekwa juu ya love, umepelekwa kupunish budake, unajua. So
Kuna kamse fulani tulikuwa tunajua, tulim nickname South Mugirango, alikuwa anatoka saizi South Mugirango. By the way, tunafaa kuongea na best yetu kutoka mamlaka yetu Moneki. Yeye ndo alikuwa ana come up na hizi ma nickname. Sijui sasa South Mugirango aliangukia kadem fulani. Manze kalikuwa ka super. Best ya Githinji. Shout out to Githinji by the way. Githinji ndio amefanya tumefikisha 1,000.
1,000. Alimobilize jo.
Alimobilize rende.
Yani ametusponsor, amemobilize Githinji jo.
So
Big shout out.
yeah, so huyu dem alikuwa msupa.
Kamlami.
Z ni alikuwa ni pointy, but inakaa jeans za mother zilikuwa strong sana.
Yeah. Yeah.
Juu ukimwona ulikuwa uoni the black side. But alikuwa msupa, so alikuwa mehema. South Mugirango akaangukia, na yeye ndio kwa crew alikuwa na kafala kushinda kila mtu, but akaangukia. South Mugirango ashatafutiwa passport, ashapelekwa nini inaitwaje embassy, kila kitu ishafanyika nini nini. Msee amefly majuu
Yeah. Country gun.
States.
Oh, yeah, in States. Oh, okay.
Alienda States.
Yeah.
Kumbe yeye alikuwa mjanja kushinda dem.
Yeah.
After 1 month msee alidisappear.
Yeah. I got disappear on them. Yeah.
So yuko mahali huko hivyo.
Karam nice too. Na mpaka saizi uko huko.
Mpaka saizi yuko huko.
Oh, eh.
Ilibidi dem amerudi amejitafutia msee mwingine.
Oh, yeah, alikuwa anakuja kusave niggas. Ama dem au ni bamba sana. Au ni bamba sana. Vile yani wakanakaa tu huko majuu, anaamua I'm coming to save niggas. Alafu
South Mugirango alijanjaruka. Alifika huko na akajipea, which didn't make sense cause unless alikuwa na family huko na hiyo ndio kitu ilikuwa nampeleka huko, cause dem alikuwa super. Fuck being saved.
Yeah.
Dem ni super.
Alikuwa na matako, maybe alikuwa matako flat, maybe right.
Eish. My friend, nikikwambia dem alikuwa msuper.
Yani nyinyi mko mnaumia. Karibu mwambie save me.
Kulikuwa kuna ninja ilikuwa ina kamingi ina spend. Kuna kutry kuimpress huyu dem.
Kutry kuimpress huyo dem. Sasa Mugirango ndiye anaenjoy the benefits on the other side.
Na so Mugirango alikuwa na
Alafu inda dako amejazika no dem. Ninja kaa hizo mushindagwa nazo. Kuna kuwaga na waseka wale unapata dem like dem ni roho safi nini, alafu nigga do some dumb shit.
Ninja ilimhurt yani. Si kwa ubaya, but ninja ilimhurt.
'Cause hiyo si poa, hiyo si poa.
Si poa, eh.
Lakini saa pia nafikiria hao madem wanafaa kufundishwa hiyo story ya kukam kusave niggas ni upuzi.
Yeah.
Lakini apart from kusave niggas, I think yeah.
But that huyo dem genuinely alikuwa amelike huyo msee. Like genuinely.
Oh. 'Cause kuna wale pia ukam kutreat hizi ninja carpet. Unakumbuka ile shit nani alisema? Kuna shit common alisema sell out like a dreadlock with a white girl. Nakumbuka ika cause controversy. Haujai notice gi uona kadem kamlami na some rasta nigga. Nigga ni chafu.
Always. Always.
Hey, inanuka sweat.
Niko ina rely everything, ina rely on udem.
Yeah.
So of course we ni pet, cause ukiwa na dogi ikitaka place ya kushonda ndio naishughulikia. So karasta man ni ka pet, lakini usi make mistake ya kukikaita pet, za kuwa Babylon. 'Cause kila kitu waga Babylon. Ninja waga zimetupa mbao hapa nje.
Yeah.
So lakini mostly pia nishai notice waga ni mademu wa Europe. Mademu wa Europe ndio kamigi kusave niggas.
Yeah.
Hata nimekuwa surprised ni demos, lakini umesema ni pointi.
Hiyo alikuwa pointi black.
Chukaa ni pointi ana identify as black, utapata huko ana identify.
Yeah.
Cause na notice mostly mademu wa Europe na kamigi kusave niggas. Na a lot of niggas have been saved. I've seen a lot of niggas whose lives have changed, and then they are, kuna pet tu ile, yani ni pet, alafu pia brain ya dogi.
Yeah.
So pet iko tu vile ilikuwa. Situation dema kitoka leo, pet iko tu pale. 'Cause kuna zile yani unaonaga life imechange kabisa, unajua.
Yeah.
So shout out to all the white girls looking for pets in the farm and niggers, unajua. So kuna hiyo. So hiyo yote tumeanza juu ya Omedo. Omedo machikilo umefanya jo tukaenda direction nyingine je.
Tumeenda direction nyingine for almost 10 minutes, yeah.
Yes, ndio. Lakini before tusahau, wacha tu shout out best yetu, Ondu the Street Lawyer.
Yeah.
Alianzisha podcast yake Back to Basics.
Yeah.
So the first episode iko na Elisha Eli. So iko out there, so baki umeitafuta.
Yeah.
Kama kawaida, like, subscribe, hit the notification button, si ndio?
Yeah.
Alafu wacha pia tucheck vitu kadhaa zile zimekuwa zikihappen. Tuanze na ngoma. So kuna mtu anaitwa Wizkid, unajua msee wa Nigeria.
Nigeria.
So vile alitoaga hii ngoma yake Essence na Tems, tulibonga juu yake, si ndio?
Essence.
Vile nani alijumpia huyu msee anaitwa Justin Bieber.
Anaitwa nani? Justin Bieber.
Tukasema ni dope. But saizi jo, umesikia jo, ulisikia hiyo version ya Raekwon na the Ghostface Killah?
Na Ghostface Killah. Ah, ilinibamba mbaya ni vile zilikuwa tu zinakaa ni ma 8s. Au kupiga, I don't think zilikuwa 16, but bado zilikuwa zimeni nice considering this is basically song of the summer ama song of the year, because sidhani kaa kuna hii inanikumbusha
Yeah, nasikia huko US ina bang sana kwa
na bang mbaya ni kaa tu ile kulikuwa kuna kadem kengine pia kalitoa Shenseea, anaitwa no Shenseea. Kuna kadem kengine kalikuwa na ngoma ingine pia ilikuwa crazy hivyo hivyo last year.
Yeah.
So hii ni ya Wizkid, so I'm happy most of hizi song mbili ni za Africans.
Oh, yeah, 'cause pia lakini ile moja pia ilihit Africa last year ilikuwa ile Jerusalema.
So
Hiyo pia ilihit kabisa.
oh yeah.
Hiyo ili spread kwanza Europe. Ichiki hata raya za nini za Israel zilistop like story zao za Gaza mpaka zikadu dance yao jo zikiwa Israel. Jo. Hiyo Jerusalema ili spread sana.
Yeah.
So ni poa sana history ya Wizkid na Raekwon na Ghostface, 'cause pia ushechikigi nikiambia ninjas hapa like appreciate music.
Raekwon na Ghostface.
Unajua kuna kuwaga na wale wase wako like siwezi sikiza ngoma za Nigeria, siwezi sikiza ngoma za musiza ngoma
Kuna mse mpaka ametuhit kwa Twitter juu ya
ati over 25. Ulicheki kuna msali tuliza tunawatchaje over 25,
tulikuwa tunaenda kufanya nini over 25, lakini
which the funny thing about it is like personally niliwatch juu we watch, so akiwatch then I watch. I don't go looking for it, but still if I was going out looking for it, like I'm so comfortable in my masculinity that listening to women, because this is one thing, when you listen to women, you actually learn how to fuck women.
Yeah.
Like, because unajua niggas think they know, especially these young niggas.
Niggas don't know. Niggas don't know.
So listen to women, as in don't sikuwa hapa ati umeenda kwa the school of, inakuwa the school of Amerix, ile inakuwaga like the woman is the enemy, like oh, tutakaje na alafu muulizaga watu, if the woman is the enemy, is your mother part of the woman ama your mother is a different, unajua?
Yeah. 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 It's a different, yeah.
Yeah, cause
Ama ni ile design ya maracist. You are one of the nice ones.
one of
You are the one of the good ones.
yeah, so ambiaga madhake hivyo, unajua, yeah, you're different.
Yeah, you're different.
So we are comfortable in our masculinity, yani hatu need nini.
Yeah, and most of these things you don't have to go out looking for them.
Yeah.
Wanasemaga kizuri chajiuza.
Kibaya cha jitembeza, yeah.
Exactly. So hii ilinipata tu. Yani Vile wao tu husema cookies zangu pause, ukiangalia cookies zangu za nini unaweza shangaa, cause basically ni vitu sahii Google inakuadvertisia, so you will see them whether you like it or not.
Yeah. Yeah. Yes.
So ukawa unachukia ndio maybe utablock, but me, I'm not that much of a hater.
Nakuwa natafuta message, najua.
Sikuwa
Kuna anza pata ninja natafuta message. So still sticking with music, wacha tubonge juu ya umse Bamboo.
message,
And every time tunaongea juu ya Bamboo, I always remember Method Man na Helter Skelter. Not everyone can shine and make a meal.
Make a meal, yeah.
And by a meal we mean a million. And I think, to me, if you are to ask me, like, why does Bamboo do what he does? I'd say it's because he was very talented, but he didn't reach where he wanted to reach. And then he saw that the easier way was the religious angle.
Yeah.
And then you see like early, early, easy, like early 2000 to my early 2010, that card really used to work.
Yeah.
Because look at a nigga like Juliani. Juliani was a broke nigga, akiwa like 100% Mau Mau. As soon as alianza kudara pages za Bible, life ikachange. Nigga was even driving a Benz at some point. So try to imagine you are like Bamboo, you are the outside looking in, you seeing this nigga is driving.
Yeah.
Najua ile shit ya Jay-Z, "I know why you niggas is mad at me."
Yeah.
Sitting like, "Damn, if that could be me.
Yeah.
All the cars, the bitches living lavishly.
Yeah.
There's only one bad thing, you ain't as bad as me." It's not you.
Yeah. Yeah.
You remember that Jay-Z shit?
Yeah.
All the car, the bitches living lavishly. But this nigga had the cars, he was hiding the bitches. Because he just saw the woman pregnant, like, "Oh shit, nigga."
Yeah.
So, and the reason tunabonga juu ya Bamboo ni aliandika hii post moja refu sana after Donda itokee. So before Donda itokee, alikuwa na picha fulani ya Jay-Z kama amekaa chini.
Yeah.
Kwangu it looks like a Photoshop kabisa.
Yeah.
So Jay-Z amekaa chini, alafu kuna wasitu wamevaa tu suits za black, shati za white.
Yeah.
So according to her, that was Jay-Z at an Illuminati meeting.
The dumbest thing I've ever heard in.
Yeah. Yes. Then afterwards, aka sa vile Donda ilitokea, so he did like a whole article about it, like the way Jay-Z alipull nani into Satanism. Alipull Kanye into Satanism.
Kanye.
Like Kanye saizi hizi stori zote anaona sijui Jesus Lord whatever, it has hidden satanic messages hapo ndani. So for someone like me who thinks Satan is a fictional character who does not exist, first of all I'm like, "Nigga, what?"
Yeah.
And then I'm like, "Really, is this the level where we've reached? Like, this is one of Kenya's music icons.
Yeah.
I don't care if you like the nigga or you don't.
Or you don't.
Kenyan history, like the Music Hall of Fame, Bamboo is there.
Yeah. Yeah. Yes.
But I don't like what he's doing right now. Like, I feel like it's sad.
Yeah, it's can't even describe it.
Because do you think he actually believes what he posts?
I don't think so. Well,
Ama he's gone?
I think some of these guys, yeah, they're totally like, once they get into that realm, wanakuwa totally consumed by it. So they see everything they're talking about, wanaona ni kama ni ya ukweli.
So
So you can't convince them otherwise.
unaona si gimmick.
It's not a gimmick. I think once wamecross hiyo, like I have friends, I have family members who wamecross hiyo
Because it's actually, yeah.
kwangu tumewapoteza, although kwao pia wataona kama mi nimepotea. So it's all good.
Kama watu wanaona.
I love them as my family. It's all good. But mi naona ni kama wamepotea.
Which is 'cause wa hiyo post yake nilicheki nikashindwa, like, alafu najua niggas will always tag me like, "Mwafu nacheki, umecheki, umecheki," alafu najua like,
Yeah. Yeah. So yeah.
like what, like this is where we've reached? Because now you see like this, and I think it's because gospel music used to make a lot of money. Like if you look at, so we've talked about Juliani, but apart from Juliani, remember Willy Paul and Bahati started with that gospel shit, made a lot of money, became famous, were liked, and then switched to the other side.
Yeah. Bahati. Yeah. And then now switch.
So check.
Yeah. Which is a, like that what I'm sorry to use this example, but same thing akina Jay-Z hufanya.
So yeah.
They grew up selling drugs or whatever, whatever, got their money and switched. So you use that to now
Yeah, to music.
Do what you want to do.
Do what you want to do now. So
'Cause unajua saizi watu wako hooked to Bahati and Willy Paul.
yeah, so whatever they do, yeah, whatever they do now, you follow them.
Hamwezi enda.
So if you can find that avenue, get people, attract people, get them on your corner, and then
Alafu unajua pia imenileta kwa story ya Willy Paul. Alimake headlines hii wiki. Ni story ilikuwa juu ya dem fulani. Dem fulani alibaki amemmee. Dem anasema Willy Paul alimmee. And it's interesting. First of all, you have to look at one thing. I remember tulikibonga juu ya story I believe women, tukisema don't believe all women. So nikisikiza story ya dem, I can actually see she's genuine in what she's saying. But there's still also an element of naivety kwa story yake.
Okay.
So nikikupatia like the story yenyewe nikisummarize kidogo, ni this nigga comes out, this nigga that used to slid in all inboxes comes out claiming he's looking for female musicians. Then this girl sends a video of herself singing, and this nigga sends a message back like, "I can't wait to record you, let's record." So they start recording.
All this.
So the first time they record music, he does some dumb, like some amateur shit of he forgot something in his house.
Yeah.
So they go to his house and they find some girl. He calls the girl babe. And then this girl feels comfortable. You have a girlfriend, huh? But then the nigga starts confessing his love for the girl. Like this girl, new musician, she's called like Miss P. So the first day they don't do anything. Like even after the studio session, they went back to the place, but now the real babe was there. So this girl was able to sleep without any bullshit.
Yeah.
The next day, the nigga is supposed to drop the girl home. He's like, "Ah, I'm tired, ndakupeleka kesho." Then that night they had sex, and she's saying it was not consensual. She just, yeah, she felt trapped and then she had sex.
She felt trapped.
Of course, you'll find niggas, because unajua pia tume grow up na ile inaitangwa rape culture. So you'll find a nigga who's like, "Fuck that, hiyo si ukweli, eh."
Yeah.
And you see, you have to look at it. I remember Charlamagne the God akisema like there are few things zile tuli grow up tukifikiria ni normal like that, like una pressure dem mpaka anakupatia, you think it's normal shit we did.
Yeah. Yeah, it's not.
Like I did that, I'll confess and say I did that shit when I was in my early 21s, kwenda huko chini, when I really needed sex. Then with time now I wanted, by the time naguza hapo it's super wet, it's not like ati yani tunavuana, unacheki. So the nigga did that, and they ended up having like sex for 3 days before he finally took her home.
Yeah.
Some bullshit like that, like they'd have sex, whatever, whatever, whatever.
What?
So then eventually the girl fell in love with the nigga. So this is where now Kenyan niggas can't understand.
Uh-huh. Oh, okay.
Like, how can you say this and then you fell in love with this? Inaitwa Stockholm syndrome. Inaitwa ile you fall in love with your whatever.
I don't know the name.
So some shit like that happened. So I don't know how old the nigga is.
Oh, yeah.
I don't know how old, what's his name?
Bahati.
Bahati, not Willy Paul.
No, Willy Paul.
So what he did is wrong. But you also have to look at it from the rape culture angle, where element ya vile tulikuwa tunajua unafaa kukatia. Unakuwa kitambo ilikuwa na hata dem akisema no, una insist mpaka eventually akupatie, unacheki.
Yeah. Akupatia, yeah.
So there's that element that comes with that old school whatever. So saizi women are more open.
Yeah.
Like we are going to that nini where women are that's why like even the nigga was criticizing us. Watch some over 25, you're going to learn a few things about women, so you can know when you're pushing it, when it's still rape but not rape, you understand, when it's whatever.
Yep. Went to, yeah. Yeah.
So it's that, because I feel like that happened, he may mess up them mwenyewe, like psychologically and whatever. Of course the nigga has moved on. Most probably he didn't know what he was doing was equivalent to. So I won't be the nigga here like cancel nani, no.
Yeah. Yeah.
Yeah, you have to look at everything from an angle of, because I think that's a young nigga, you know.
Yeah.
That's so there's a lot that he still has to learn.
Yeah. Yeah.
And you're not apologizing like these are rape apologists. No, we're just saying like, you know, like there's a few things they can learn in the process.
No. Yeah.
And there's also a few things that the girl can learn.
Yeah.
Like for example, right now, always be in control of where you're going. We are not blaming the victim, unajua.
No.
Lakini in the era of inaitangwa nini kitu like akina Uber and what, don't take any bullshit of let's pass by my house.
Yeah.
Nigga, go alone.
Go.
What the fuck, ulisahau nini?
Yeah.
Enda peke yako, 'cause we've all tried that ka trick, unajua ile yeah, the oldest trick.
Yeah, it's the oldest trick in the book.
Hizi wote tushaijaribu, situpitie hivi jo tuone, alafu tushafika hapo uko like, sini aje, si unipatie hiyo burungo.
Tupitie hivi. Yeah. Una make sure. Yeah.
So as a young nigga, you can beg for 3 hours mpaka upatiwe.
Yeah.
As an older nigga, you ask, no, okay, kwani uliacha kuniitisha?
Alright.
Si ulisema no?
Usema.
Unacheki. So yeah, so this
Yeah, kitambo nikawa watu walikuwa wanaichukua it's sexy when you try when you play hard.
play hard to get shit.
Yeah, nowadays no, you are going to end up in jail, nigga.
Yeah.
Stop. Stop. Akisema no, that's it.
Akisema no jo inaishia hapo tu.
Like inaishia hapo mpaka the next time ukijaribu tena ama yeye akijaribu sasa, then yeah.
Hakuna. Za nini, yeah. So I hope ile design ya Brother Ali, I hope de mwenyewe ta heal, najua, 'cause that's a whole whatever level.
Yeah. And there's no like what do you call it, like police na hakuna mtu okay.
Yeah, hakuna, haja involve makarao. Na alafu najua hii nani bring to ile kulikuwa pia na ile controversy ilikuwa ya dem fulani alikuwa nini na Ninja za Rouge. Ninja za Rouge zilirun a train on some girl.
Yeah.
So the girl took a lot of time to report to the police. I remember even like the first time that I had that shit, I was like, yeah, because watu walikuwa like, okay, so you are raped the night before, but you are posting on Instagram the other day. Then ndio nikakam kulearn like unajua madem react very differently because unajua this is some life changing shit.
Yeah. Yeah.
So kuna dem ata react like, hii kitu wacha ni try kuipush huko nyuma.
Kuipush.
And we all give niggas the benefit of doubt till one of the niggas was rearrested after being released on bail for trying to get some of the witnesses murdered. Like, motherfucker, there's one of the niggas is in jail right now.
What?
Like, what the fuck?
Shit.
Like, if there was even anyone who thought you were innocent, although it's allegedly, so acha tuiachie hapo.
Yeah.
So now let's go to more happy shit, man.
What a woman in shock.
That's some dark shit, man. Hiyo story ya Rouge, endo ifuatilie.
Eh.
Alafu watu wanafuatilia what that girl did on that day, whatever, whatever. So I'm trying to check na hapa nini tunazoongea interesting ile si dark. Oh, acha tuongee juu ya Mr.
Sit down.
Wetangula. So Wetangula aliuziwa dogi mbili, ma German Shepherd.
Eh. Eh.
Try kuimagine pesa ngapi dogi mbili?
Hizo niko sure ni bei kiasi juu najua pale Westgate kuna kuwaga na wase huwaga wanatembea na tupuppy twingine, hata si German Shepherd, tudogi tu twa kawaida.
Tunauza ngapi?
Wewe unaambiwa sijui 30K, sijui 50K.
So hii ninja iliuziwa German Shepherd mbili, pia zilikuwa bado I think puppy puppy.
Yeah.
Zote mbili kwa na kama total ya 348,000.
Bas.
So Mr. Wetangula akapatia na 100,000 allegedly. Alafu akabaki na balance ya 248. Si ninja imekuwa ikitry kufuatilia hiyo 248 yo. Imefuatilia 248, ikafuatilia 248, nothing worked.
Yeah.
Ninja ikaamua kwenda kwa media je.
Yeah.
So vile Mr. Wetangula alimulikwa media, ndio raia iko, "Aya, kuja uchukue dogi zako.
Yeah.
Yaani, nirudishie tu ile 100,000 nilikupatia. Sita kucharge for all the days that I fed those dogs. Come back." Yeah, even that was my reaction. Like, nigga, you took the fucking dogs. You are supposed to feed them.
Yeah.
Like, hii ninja uchoma je.
Kuna watu choma hii. Ah?
Lakini hii ninja uchoma sana je.
Yeah.
Usha notice madrama zake zinakuwaga.
Yeah.
Kulikuwa na ile drama ya ati call ilikam ya domestic abuse. Ulisikiaga hiyo?
Uh-uh.
Vile kuna reverse racism, hii ilikuwa reverse domestic abuse. Sita get into the details. So you understand?
Wow, okay, yeah, yeah.
Yeah. Alafu pia tuko in the woke era, so niko sure kuna ninja iko like, a man getting beat by a woman is not funny. Yeah, it's not funny if she's using weapons, but if she's using fists, nigga, you should have checked that woman out before you started dating her. Unajua hivyo yani?
Yeah, just find out if she has hands.
Yeah, like ukianza kukatia Conjestina alafu siku moja uongee mbaya akupeleke hosi, hiyo ni shauri yako.
Yeah, some of this. Yeah.
Unacheki, like you have to know what the woman can do, man.
Yeah.
Yeah, jo, kuna ninja nilikuwa najuaga hivyo jo. Tukishima size za KJ kitambo, ninja ilikuwa ninja some small like skinny nigga. Wife alikuwa mbigi, kuanga tu mjaka. Wife ni mbigi na atekigi shit. Ninja iko inaongea minus itakiwa ni ta.
Inatulia. Alafu ati hao pia ilikuwa hizi hao za Moi na wife ndio ilikuwa kwa jina wife.
Mm. Oh.
So iko kwa jina hii nigga.
Oh man.
Nigga huwa inachapa inanyamaza, iko like, kama si economy ningechukua virago nirudi nyumbani bwana.
Ninja kaa hizo mi waga naziogopa yani. Juu zikiwa huku nje. Hey.
Hizo ndio zitaanza war.
Zikiwaga huku nje zinakuwaga unbearable.
Yeah. Si ndio?
Eh.
Lakini kile niko na respect the nigga, like later in life after ni shone kichapo blow, niliona yani kofi, niliona watu wengine wawili afterwards.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Wale ni watu wayo wamezaliwa na huyu dem kwa wanafanana na ninja yenyewe kabisa.
Yeah. Yeah.
Like you still get an erection. Like that's a strong name. That's a really strong name. Because like imagine by accident huyu dem asema like, baby, tonight we're getting it on.
Yeah.
Then ninja shida kunyoji. Inaweza kuwa ni shida. So umekuwa ukiona nani eh? Ta, ta. The more inachapwa the more dick ina shrink. Unajua pia dick inataka kufeel like the shit yani.
Yeah.
Yeah. So hiyo ninja ilikuwa inavunjwa. Hey, wife alikuwa mbigi.
Yeah.
Unge mess na yeye. Najua like kuna yani wale wife in another life.
Mm.
Huo wife alikuwa najua like some Viking like whatever.
Mm. Yeah.
Yeah. So musemaga ukiwa dem lazima ujue vitu kaa hizo. That's number one. Number two, sikia vile dem yako anakuongelesha. Kama hizi ninja waga zinachomwa na maji, Masai za Nyeri, zinakatwa dick, lazima ujue.
Mm. Mm.
Najua ile I think kuna nigga ilituandikia
Mm.
kwa comments ama ile ninja ilisema ati iliamka ikapata dem alikuwa anatry kuikata dickhead. Sijui kama kwa comments ama niliona. Na shit hiyo niliona.
Ai. Yeah.
Iko imekosana na dem ikaenda kulala. Inaamka inapata dickhead inakatwa na dem. Like what the fuck? But utapata ile time umekosana na dem, kuna at some point where she made a threat like nigga,
Chunga.
chunga.
Yeah. Ukishaambiwa hivyo kuwaga macho.
Unafaa kuwa macho uko like bitch, what you planning? What you planning?
Every time you have an argument or a fight, make sure umeenda kulala kwa room wewe peke yako ndo uko na key.
Lakini mi naweza patikana. Mi ufiti yani nimekuwa lucky in life, sijai date any drama person.
Mm. Yeah.
Because mulala ka log.
Yeah.
Amigilala nimelala. Naweza amka tu nipate sina dick. Niko, 'Cause mi nikidoze nimedoze. By the time na notice nitakuwa nimeenda kabisa.
Yeah.
So sorry for such niggas wale uishi na madem kao.
Eh.
'Cause niggas waga na madem wana threaten tu mimi nitakuua, sijui nitaku.
Chakua.
'Cause at some point it's too toxic, unajua. So this story was supposed to be the good one. We ended up talking about cutting dicks off now. Shit. Let's see. Is there a good story here? Okay, wacha tuangalie. Okay, tutabonga jua Juliani, lakini before Juliani wacha tubonge politics kidogo.
Mm.
Matiang'i alikuwa summoned na parliament juu ya security ya Ruto.
Mm. Juu ya? Oh.
Lakini sasa kitu fani ni vile alienda akachomea Ruto.
Yeah. Yeah.
So by the time tuna nini hii podcast, ninja za Ruto zilikuwa zinasema we didn't summon that motherfucker, he summoned himself. Lakini now let's rewind history ya nini ya Matiang'i na nani na Ruto.
Mm. Mm.
So apparently security ya Ruto ilikam ikapunguzwa, si ndio?
Oh, si kuchukuliwa yote.
Ilikam ikapunguzwa.
Oh.
So vile ilipunguzwa akamwambia kuja nini. Alafu najua Ruto amekuwa akijiportray as a hustler.
Mm.
So msee kwenda pale akasema Ruto so far na kuwa guarded by 257 cops.
Huh?
257 cops. Lakini different things. So kuna wale wana guard hao yake, alafu ma properties zake lazima pia ziguardiwe.
Yeah. Mm.
So kuna wale wana guard Weston cause ni property yake na kila mtu anajua.
Yeah.
Kuna wale wana guard ile poultry farm yake ndogo inatoa a lot of eggs.
Yeah.
Yes, unajua ile moja ile.
Tattoo, yeah.
So au ukiwa add wote wana come to 257. Sasa unajua raia zikaanza kujoke, wewe ni hustler mgani wewe na 257 cops, sisi hata tuna polisi moja.
Mm.
So je inabidi ule msee ajiteteka hustler like, hey, z some of this property leo sana sema niko nayo si yangu.
Yeah. Si yangu, yeah.
So kuna property fulani sijui like ni acres mingi tu.
Yeah.
Sasa inasemekana huyu msee anasema si yake, but one thing ile amestick nayo ni kuku.
Si yake. Mm.
Kuku amesema ni zake.
Mm.
So iko na 200,000 chicken na zina produce 150 eggs per day na anaziuza zote, hakuna hata moja ubaki.
200,000 chicken eggs per day. Mm. Ubaki. Mm.
Yeah.
Poa.
Zi.
Ni poa. Hiyo ni poa mwafu. Acha story mingi. Hiyo ni poa. Hata si tukiwa na kuku zetu zifike 200K tutauza hiyo mayai yote.
Kila siku.
Hakuna hata moja itavunjika. Tutaziuza.
Oh shit. Oh, at least that was not bad. But sasa kitu ilinibamba ni mse mmoja anaitwa Oscar Sudi. Umecheki ile video ameshoot? So mse, umecheki video? Kwanza nilitumia hiyo video.
Yeah.
Ya huko unajua jina yake anaitwa Oscar Sudi.
Oh, okay.
Yes, yeah, Zambia niggas. What is he doing kwa video?
Basically, okay.
Yeah.
To me, I didn't catch a lot of what he was saying because basically ni tu hizo drama zao between yeye na ya Matiang'i, kichwa kubwa, tumbo kubwa, akili ndogo, vitu kaa hizo.
Yeah. Yeah. Naongea mbaya juu ya Matiang'i ati kichwa kubwa, tumbo kubwa, akili ndogo.
And then at the end alimwita ugly motherfucker ama just a motherfucker.
Alafu Fuck.
Blood fuck ni.
Blood fuck ni. Tunajuanga hiyo. Blood fuck ni. Yeah, so alisema hiyo, alafu pia akasema ati watu wanafaa kama nini, tunaangalia wealth ya Ruto, tunafaa kuangalia wealth ya Uhuru.
Yeah, ya Uhuru,
Unajua alipull wase hapo, hata wase wafai kuwa, kwa sababu na expect a pull after Uhuru aingize Raila hapo, but hakuingiza Raila, alileta Kalonzo.
yeah. Raila hapa hakuingiza for some reason. Yeah, alikokana.
Kusho Kalonzo yuko like, hey, ni what?
Hey, mimi sina hata kukutano.
Si ndio je, like unaniingizaje iko hii noma? So akapull wase hapo, akasema yeye mwenyewe atataka, lakini pia akasema ati ya Matiang'i yenyewe itamchukua 5 days.
Yeah. Yeah, juu anasema ni mob.
Yeah, ni mob, ni mob, ni mob. So hizo ndio drama zina happen Kenya yani. Lakini alafu ni vile tulisema kwa the previous episode that is yeah, ambapo nimebonga kaa nani Mike Tyson.
Yeah.
The previous episode tulisema wealth na politics go hand in hand.
Hand in hand, yeah.
Yeah, so kuna story.
So
Alafu still sticking na politics, kuna mse mmoja anaitwa Juliani. So Juliani alienda kuandikisha statement, ulisikia?
Yeah, nisikia.
Because apparently alipata death threats.
Yeah.
Alafu afterwards Boniface Mwangi, best yangu sana, akarelease a video akisema ukipendwa pendeka, ukiachwa achika. So let's talk about Juliani and this girl. First of all, unafikiria wife wa mtu, let's say two people are married and the wife is cheating, is the guy doing anything wrong?
Yeah. Nope. The only time naweza kusema msee maybe doing something wrong ni akienda kwa hao ya huyo msee.
Yeah. Yeah, ile yeah, huyo msee.
Yeah, but huyo dem akikam kwa hao yangu, shit.
That's some other shit. 'Cause unajua nini dema raia ikikuja huko kwa nini ingine unaweza take that nini erect penis as a threat, unajua like ile ninja inaitwa Rapcha inaitanga puff adder.
Yeah, hii ni weapon.
Shida hii puff adder inakuja kufanya nini kwa nyumba? And you have to cut the head of the puff adder. So apart from that, because mugetigiwa say I think ni Sauti Sol wagana hii line, wife wa wenyewe, wife wa nini is a no go zone.
Oh. Yeah.
There's something Sauti Sol husema, which they said it as a song.
Yeah.
I'm sure even deep down they themselves know that you can never own a human.
They know it's some bullshit. Nope.
Just because someone is your wife does not mean you own them.
Mm-mm.
They still have total autonomy over themselves.
Mm-hmm.
Just because Kenya itakuachia uget away with some bullshit does not mean ulicheki kama my nigga ile ilienda US, kafikiria wife ni property, kagonga wife, saizi iko 37 years in jail.
Yeah. Mm. Yeah.
Don't be dumb.
Yeah.
Najua. So let's put that, wacha tutoe hiyo.
Mm.
Umse, hata if let's say the girl was still married to the governor, whatever, him on his side is doing nothing wrong, has no contract with the governor, whatever.
Yeah. He hasn't done anything wrong.
But now let's talk about this shit.
Mm.
Would you, if you're dating some governor who's still in love with a woman and you're dating his ex-wife, would you be posting photos of you and that ex-wife?
Mm. Mm. No.
Would you want those photos out there?
No.
Do you feel any need to post photos?
No.
Yeah.
But I'm here to counter you on that.
Yes.
I've gone through all the photos and everything that has been posted.
Yeah.
None of them from Juliani himself.
From Juliani. But it's the girl posting.
Yes.
But you have to tell the girl, control yourself. Like, what the fuck are you doing? You're putting my life at risk. Because unajua, It might not even be the governor to nini ati kukuhurt. Find it's just some sycophant. Maybe Raeli achona wife 1992 na haijai recover. Saizi ni like how many years later, like 29 years later haija recover. Nilisema mimi nikiona hakuna kitu nachukia kama mwanaume anachukua bibi ya mtu, nachukia kabisa. Sasa wewe ni Juliani, that nigga knows you, you don't know the nigga. The nigga can come and hurt you. That's why I don't understand this bullshit. Like, keep the photos private. Like, you don't need to.
Me, my only issue is that, like, yeah, we live in a jungle, like where laws are not exactly.
Yeah.
Otherwise, in a different, what can I say, a parallel universe, I think I would do exactly what they're doing.
Yeah.
Like, I love this woman, post nini, but problem ni tunaishi hapa mahali,
Post the photos. Yeah. The nigga has more money than you.
yeah, the nigga has more money, and there was a time.
Unfortunately, this is how I look at it. When I look at now from the side of the governor, me, the only question I'd have for the governor, if I was to ever sit with him and ask him this, is this A&L hotel, does she own any part of it? Because if he owns any part of it, that nigga mad. He's angry as fuck. Well, try imagine, umepatia mtu like part of a hotel and then she starts sucking another dick. No! Like, kuna vitu zinafaa tu kuwa.
Yeah.
Like, sasa najenga hoteli na hii hoteli na nataka kujenga sasa, naona kuna mtoto hapa, lakini sasa nataka kujua ile wakati mambo mimi bado niko hai, kuna mboro ingine unatamani wewe?
But
Juu kama kuna mboro unatamani, sikuweki jina. Kila mtu na mboro yake na mali yake. To me that's it. Like, because I'd be angry as fuck. Like, hakuna mtoi, so you're going to spend my money to take this exponential potential nigga on a holiday.
Yeah. Yeah. Me.
Nigga, fuck that. I'd be mad.
Okay. Okay. So let me counter that with this.
Yeah.
Again, so far, from what I've seen, nothing is coming from the governor.
Yeah. Yeah.
And they seem to be on a very good, you know, yeah, because hata kwa birthday yake walikuwa, yeah, he was in love, but his own was dipping and he was dipping into some other honeypots.
Cordial. But no, the governor is in love, man. Haukuona kwa ile bash? He's so in love, like there.
So if you knew, because me, the only thing I would want to ask this two niggas, and maybe there's another nigga, like, how good is this box? Because my nigga,
They are ready to die like the Smalls.
if niggas are ready to die for this shit, he must be good.
Na 'cause mi nikithreateniwa siendi statement na kudump. Ati naenda kuandikisha statement DCI.
Yeah, but
Mi naenda ninaitisha nation. Me and that woman, ile design ya nani? Ya Bill Clinton. I never had sex with that woman. Z. Me, I never risk my life for shit.
That's what I'm saying. It depends. Like maybe you've been through you so many boxes na hiyo it's on another level.
Cause
Because let me tell you, kuna zile mi zishanipita.
Aye.
Zile paka saizi only want.
Yeah.
Like, you know, it was that good. It's just like, you know, yeah.
Yeah, I know. You're ready to stock niggas, eh?
Na sasa, yeah, so imagine.
Yeah, Zach.
Eh?
Unaendaga tu kwa Instagram unaona dem na ninja fulani uko like, fuck this nigga.
Oh, yeah. Yeah, I'm like, hey, shit. Ningekuwa na the governor's money, saizi ningekuwa natuma threat.
This nigga just confessing. I know.
But ka vile tu Boni alisema ukiachwa achika. So mi nimechukua hivyo. Nigga, kuna time nisha contemplate suicide.
Alafu unajua hiyo what the fuck? Your box. Nigga, man, you need therapy.
No, nigga. Yeah. And then kuna ingine, kuna
Considering when it's a helter skelter, nigga, you need therapy.
na kuna zingine sasa ile sikuwahi hit the box. But that was like my first love. Hii hata maninja zangu
Lakini, funny enough, come and think about it.
za mamlaka zinajua.
It wasn't love. It was lust. You really wanted to hit it. Because I've been in similar situations where you really want to hit something.
No, there was no.
You think it's love, but it's not love.
Nigga, nakushow ile nakwambia juu yake with my mamlaka niggas, they will tell you I was in love.
Yeah. Because you're somewhere. Okay, let me ask.
Eh.
Age.
Okay, age.
Ulikuwa young.
Nilikuwa young, we were both young.
Okay.
But
How many boxes had you seen before that?
not that many. No.
Yeah, nigga, you are not in love, nigga. You're in lust.
But z
Hata uniambia, because we've all been there where you're looking for pussy, haupatiwi, haupatiwi.
well, one day, yeah. No, that's the thing. I didn't. Yeah.
Alafu mpaka unafika time unajiambia, "Mimi usinipatie, mimi nataka tu." Ai, shit. Ai.
Listen, listen.
Mi zile, 'cause nishaikuwa in a similar situation. I just wanted to hit it. I never hit.
That one,
Siku hit.
let me tell you, that one, even the thought of hitting was like a secondary thing.
Yeah. Yeah. You're in love, you're in love.
I was like, nilipeleka dem kwa hao kuintroduce kwa kina Mbuyu na madha, tukiwa young hivo na tukiwa young hivyo.
And she never even let you hit. I need.
Okay, I fucked up. I fucked up big time, but
How did you fuck up? You fucked another girl.
no.
Yeah.
Shit, these stories are not supposed to be coming out.
Nigga, it's therapy, nigga. It's the couch, nigga. It's the couch.
So hizo time ilikuwaga ni zile time za Super Soul kani. Kulikuwa kuna club fulani hapo Hurlingham, sijui kanajitaje, was it Zigzag or something?
Zigzag, I think.
Zigzag, yeah?
Yeah.
Yeah, Zigzag. So
Karibu na ile Barclays.
yeah, exactly, yeah, hapo nyuma, yeah.
Place Barclays iko huko nyuma hivi. Yeah.
So I was a young Kenyan nigga whose brain is all about that New York lifestyle. I thought I was a thug.
Yeah.
So ukiwa na demu nataka kuonyesha vile we ndio. So I remember this one time we went out to Zigzag, and then I was talking, I think I ignored her for, and then I was talking to some other chick. She came and asked me like, "What's up?" And then my reaction was like really violent. I didn't hit her. I don't hit women. But my reaction was really like super fucked up to the point where like she was scared. Like even my niggas who came and told me like, "What the fuck?
Like, who's this nigga? Yeah.
Unafanya? Unacheki?" So after that, the next day,
Kaanza kupatia silent treatment.
yeah. Then which like fuck, man, I'm telling you. So the next day I was going to TZ in the after. So si bado mi nafikiri ile design ya this shit will blow off, nini nini. Ami nikaishia TZ bila hata kuongea naye. Stayed in TZ for 2 weeks. Came back.
Serikali imechange.
Ai, serikali ilikuwa imechange.
Yeah.
Eh, kumbe kulikuwa kuna ninja ilikuwa tu inangojea,
Oh. Lakini shit, but I still believe it wasn't love.
waiting for me to sleep kidogo.
But the only thing imefanya nikafikiria ilikuwa love ni the fact that ulipush hitting it nyuma, because me, hitting it has always been a priority.
That one was never like, as in it was, but it wasn't the most important thing. Yeah, like, yeah,
Hiyo lazima ikuwe tu hapo, like priority number one, chapa hiyo kitu. Number two, twanga hiyo kitu.
yeah, nigga, yeah, that one I fucked up. Like I really fucked up.
You're still in love ama you moved on?
I moved on because no.
Uko sure, nigga? Because you look
So, I siko ubaya, but I age well. That's all I can say.
Oh shit, there's also that. There's also that.
Yeah.
And I really hate that.
Yeah.
Like when your crush does not age as well as you.
Yeah.
That's really fucked up, because vile umebonga jo imenikumbusha nikiwa primo. Like nilimalizia hii primo ya Kibabii kunaitwa St Patrick's Hill. So kulikuwa na academic kalikuwa ka crush kangu. So kalikuwa like as dark skin as this. So me sijai kuwa mtu wa light skin, sijui all that bullshit that people look for.
Yeah.
Odem could work, could whatever, but the way she aged, so unajua saa later in life you all go your ways, and then like years later Facebook inatokea.
Yeah. Yeah. Yeah.
So Facebook ikitokea, you're like, hey, ule nani anaweza enda wapi? Unapiga jina yake, pa, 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 unaona shanza family, alafu unamwangalia, uko like, is this you?
Yeah.
What the fuck happened? Like, so that's fucked up. That's fucked up, yeah.
Yeah.
But juu ya hiyo story yako, we'll have to talk about two of my niggas. Kuna two of my niggas caught up in a love triangle. Na mi niko katikati. One of my niggas knows that I know the other nigga, but the other nigga is so in love that he does not know that I know the other nigga.
Yeah.
Like it's some other shit. Like nini tena hapa tujabonga? Haya, funny enough. Oh. Nini ma MP za Kenya?
Yeah.
Azizi, kabla tuongee juu ya ma MP za Kenya, tuko tunabonga juu ya posting photos. And then there's this other nigga, Omar Lali. Unajua Omar Lali? Yule msee alikuwa involved kwa ile like allegedly familia, kuna dem anaitwa Tekra Muigai ule alikufa. She's like a heiress wa the Keroche family. And there's this dude Walamu wagana dredi hivi anaitwa Omar Lali. You know that nigga?
Yeah, I've seen a couple pictures of.
Yeah, and that's the problem I have with him. He's always posing and taking photos with random women. Because this is how I look at it. You have this family that's grieving for their daughter.
Yeah.
This family is convinced kabisa that kulikuwa na foul play. You go through the system, the system deems you innocent and releases you. But this family is still pursuing you. This family has a billion shillings. What would you do? Would you poke your head out and unajua stick your head out and make sure they can still see you, or would you just try to disappear?
I will probably disappear.
Because that's number one. And then they lost their daughter. You're posing with other women, and these other women are smiling. Like, what do you expect them to feel? They're still mourning their daughter.
Yeah.
You understand? Like, there are things I don't understand. Like, I understand you have to move on, but don't let it look like you're provoking that family.
Yeah.
Before this girl, we never knew you.
Yeah.
Act like that. That's number one. And then the women also. Like, what the fuck? This dude, he has and that thing hanging around him.
Yeah. Yes.
He's innocent. We don't dispute that. But because hiyo ndio kitu imeproviwa so far.
Yeah.
Is because aligo through the system na lakini bado hii familia bado inamfuatilia. But why would you post photos with him? You think the other girl's death is a joke?
Yeah.
Najua, like, yeah.
That's messed up.
So hiyo nilifind kwa nini nikasema lazima tubaki tume mention.
And what's yeah,
Alafu I think that imekuwa ikitrend ni apparently Eric Omondi alisema na represent the youth, eh?
Yeah.
And then niggas are mad because ashafikisha kafote. So what do you think about that?
Anataka mfagie. Si anataka mfagie.
Eh.
Fagie yote. Something like that. Is that the tagline?
Hata sijui.
Yeah.
Because this youth shit, to me,
Yeah. Kenya si umejua hata ma MPs wako parliament wamefikisha 60 bado wanasemaga represent ni my youth.
my youth, yeah,
So it's a bloodline. We can't.
it's really, really messed up because I've seen, like, I think hata tulishai mention hapa kwa Iko Nini, like unapataga ninja imefika over 40 years old, still like bado someone is advertising condoms to you.
Yeah, messed up.
Like, really, motherfucker? You've not figured it out at 40? Like, you're still a youth? No, you're not youth, you're dumb.
Yeah.
Yeah, so kuna hiyo level.
So
So the whole thing is like, he's not a youth, but if he can make money through that youth umbrella, make money, unajua, because as you vile Zak tu amesema, people out here making money, unajua.
yeah. Yeah.
But sasa wacha tubonge juu ya, like, since umebonga juu ya stories za kuwa in love mpaka utaki kuhit, when I remind, there are two niggas that I know. There's one nigga liko cut from the same cloth as me. Nigga loves pussy. So always enough, younger than me, so he's still like very active in pursuing new pussy.
Yeah.
And then there's another nigga. This nigga,
Cut from my cloth, probably.
yes. No, not cut from your cloth. Because this nigga is cut from a bitch ass cloth.
Because
No, yeah, uko cut from that bitch ass shit.
oh,
So this nigga loves his bottle and loves his woman.
ah, yeah.
So skiza hiyo. Loves his bottle, loves his woman. So since he loves his bottle, he loves drinking. And when he goes out drinking, he goes with his woman. But you can just see that the woman wants to be fucked. Rarely fucks the woman. So 2 years ago, I think it was like 2 years ago, like, because every time I'd talk to this nigga, he'd be out.
Yeah.
Like, always out. He's younger than me. Like, you're always out, nigga. Like, what the fuck is going on? So like 2 years ago, I talked to the nigga. I was like, yo, nigga, like, when do you fuck your girlfriend? Like, you're always out.
Cause me, the way I spent my 20s, I don't know how you spend your 20s the same, but I spent a lot of my 20s weekends butt naked, like just walking around the house butt naked.
Yeah. Mm.
Because from Friday ni kuchapana, Saturday, Sunday. So like when a nigga is always available over the weekend, I'm there like, what the fuck?
Yeah.
So I had to ask the nigga. This is 2 years ago.
Mm.
I asked the nigga like, hey, do you always... And nigga's like, ah, nigga, hey, I fuck my woman, man. Yeah, fuck the woman. Then like the nigga decided to embarrass me. He went and asked the woman like, yeah, do I fuck you? This nigga is asking me for fucking. Yes, you fuck me enough.
Mm.
Then fast forward 2 years later, I forget about the shit, but I can still remember the bitch.
Mm.
So another nigga from my clothes shows up. So nigga is like, hey, guy. Ni nigga yangu ni ya you guy. You guy, hey, there's this chile. Hey, I banged her in the car. God, that pussy was bomb, man. That pussy was just leaking, man.
Yeah.
Like, yeah, I was like, oh, okay. Because Nisha retired, but I still want to see what the nigga shows me. It's there, nigga's bitch. I'm like, what the fuck? What the fuck is going on, man?
Yeah.
Alafu huyo nigga, haijui najua this other nigga. Like, she tells me like, her dude doesn't screw her. And like, nigga, 2 years later, you still not nini, still fucking the woman. Sasa unajua this is nini. But this nigga, like, every time I've met him, he's with a woman. And every time he's just confessing how much he loves her. Like, oh, I love this woman.
Oh boy.
Hey, like, unajua, udem yangu sijui nini nini. This other nigga is just using this woman, just fucking her for the fuck of it.
Mm. Mm. Mm.
So like the one of the last conversations I had with my nigga, like the nigga now cut from my cloth.
Mm.
Nilikuwa niambia like, yo, I think that nigga is suspecting that I'm fucking his bitch. I was like, why? Like, he called my phone and he was like, hello. I didn't say shit. Then he said, hello. I didn't say shit. And now his bitch is not talking to me. So I think the nigga knows. And I was like, oh, okay. So, man, the moral of the story is fuck your woman, man.
Oh shit.
As in, you know, especially if you're young.
Do the damn thing.
As in, this nigga is in his 20s.
Yeah.
The funny thing is, the nigga being cheated on is in his 20s. The nigga cheating in his 30s.
Mm. That is it.
But nigga loves pussy. So bangs and tells me that bitch loves dick. And all the time, nakuga, I just take back to 2 years ago, the bitch killed her. Do I fuck you? And I think like, yes. Like, and I can't blame the woman. Unajua kuna zile situations unasemaga, like una blame the woman.
Yeah.
You're still in your 20s.
Mm.
Your libido is basically perfect. Just put the fucking bottle down.
Yeah.
According to this other nigga, your woman, your bitch is wet as fuck.
Mm.
Ini nje kwa niambia that pussy was so wet, yani. Ati hoka ilibidi iliakisha ili nini window. Kusiku inafaa kupeleka mtoi chuo the next day.
Chuo.
Like, hey, hey. Alafu ati nilifika home angalia dick iko like, I need to take a shower, man. That shit was creamy as hell. Nigga hit it without a rubber.
Oh.
Like, what the fuck? Waited the whole 3 days shit, no infection. Whatever. Nigga iko poa, like, let's just stop that shit, roll the two of us. Because this other nigga does not cheat on the woman. He's little nigga, like, he's so in love mpaka he feels like fucking the woman is wrong, is tainting her.
Is yeah.
Na hii ninja ingine iko like, that bitch whoops the dick from the pussy, puts in her mouth, puts it back like, hey, shit. Yeah, alafu unajua the funny thing is karibu hii ninja ishikwe. Kwanza sijai kuambia shit. Kuna ninja inaniambia ati kuna time imetap that ass. Alafu ikaingia kwa ndai, ikaishia. Alafu ikiishia, like a few minutes later, like ikifika home and try kudungia dem, then I'm like, ah, yeah, like nini, he just came like one like 30 minutes after you left. So karibu hii ninja ishikwe kidogo hivyo.
Oh.
Lakini sasa uzuri wa this other nigga, that nigga can throw hands. So hata ingepatikana inge whoop this nigga.
Yeah.
So nigga ingekuwa fucked thrice. The nigga fucked your woman, fucked you in the face, fucked your pride. Halafu pia hii ninja yangu ni disrespectful, fucks the woman in that nigga's house. Like,
Yeah, that one that I'll never do.
oh shit.
Like I know I've done my fair share of like messing people's
Yeah, pia me, I don't do that shit.
mad hearts, but I don't like, siwezi enda kwa nyumba ya mtu.
Afu ninja yangu aga iko connected sana. So it's a sort of nigga that has even like pass ya nini
Yeah.
ya COVID.
COVID na vitu kaa hizo.
So that nigga ikishajua tu ile ninja iko na ile ninja iko na curfew.
And you can't, na iko na curfew mahali, you are stuck.
Inaishia tu. Iko like, as long as I'm out of this bitch by 4 a.m., this nigga can't do shit.
You are stuck somewhere. Matiang'i ni nani?
Yeah.
Ni Matiang'i ama ni nani ndio waga kazi ya watu?
Yeah. Yeah, I think ni Matiang'i, ni security forces.
Yeye ndio, yeah, story ya curfew.
Yeah. Yeah, curfew bado ni Matiang'i because ni security.
Yeah. But yeah, so he knows Matiang'i got your ass stuck somewhere.
Yeah. Si ndio? Yes, they are tapping your woman.
Yeah.
Alafu inasema demu wail.
Yeah.
So maneiba anashinda kwa like, demu na wail, alafu naona hii ninja imetoka from safari.
Hi.
I wanna, it's so painful because like if this nigga watches this podcast, if he does not know I'm talking about him, then fuck him. Because I talked to this nigga 2 years ago.
Yeah. Like,
I told the nigga, like, when the fuck do you fuck your woman?
yeah.
Like, what the fuck was... These young niggas don't know. Women love sex. Young motherfuckers, let's talk to you. Women love sex.
Yeah.
And apart from women love sex, sometimes 10% of the time, they love this R&B shit. 90% of the time, it's hip-hop. They want to be fucked. So, ukiwa hapa uko in love. Oh, I bought her flowers. Did you give her dick?
Government will be changed. I told you. I went to TZ.
Yeah.
I came back.
So,
It was a new government.
si ndio jo.
Yeah.
But hiyo story ilinibamba sana.
What?
I think hata nikao nikakwambia.
Yeah. Yeah.
Like, you know that nigga is fucking... But now you don't know the other nigga. You just know one of the niggas.
Yeah, I only know one. Yeah, just one.
I know that nigga is real. Unajua? So like, I'm happy for the nigga.
Yeah. Yeah.
And I was telling him that pussy is not even tapped because I was there like, what the fuck? Always in the club. Like, mna nini saa ngapi?
Yeah. Mi hushindwa na hizi ninja za club.
Yeah.
Yeah.
Alafu you spend so much killing your liver, killing your libido, unacheki?
Yeah. Just,
Because it also goes with your libido, unajua.
yeah. But the funny thing is, like, niggas like that think we're also stupid for just not going out and staying in the house and shit.
But yeah.
Yeah. So I think the feeling is mutual, as they say.
Yeah. But I'd rather be stupid and not have another nigga just ripping my hapo nakuja hapo.
But I'm stupid in my house, my nigga.
Maybe once in a while that nigga just after they shut up you unapata hata dem hata aende kuiosha. Like, I was just wet for you. Nigga, no, nigga. Don't do it.
Yeah. Okay, Umaf, hizi picture unafaa don't paint them so, yeah, just let wacha watu wajijazie zingine.
Yes.
Mzee beste, you beste yako anaweza kuwa mahali mazee sahii anaumia because maybe he's that clever, he can put two and two together.
Kwa nini? Yeah. I know what I'm talking about him.
He knows you're talking about him. Yeah. Yeah, hii picture umepaint.
But he really pissed me off. Like, you're a young nigga. Once. You're a young nigga. Mi siwezi kudanganya. Nilikuwa na watch kwanza hiyo show. Wewe ndio ulifanya hata nika watch. I think nilikwambia juu ya trailer ya show yenyewe Miss Pat.
Yeah. Oh yeah.
Alafu wewe ndio ukaenda umenipatia like a bootleg copy of the show.
Yeah.
And you remember kuna ile time Miss Pat alikuwa anasema ati there are days when I want to walk butt naked in my house. And I think we've all done it. Like, I don't need to ask you, but I know, like, when you got that bomb pussy that you really wanted, hata kustoka nigga. You want to tell me that weekend ulikuwa unavaa nguo? So ulikuwa unatembea tu ile kukiwa na moto uko like, hey, suruali yuko wapi? Hata ino anaweza kutafuta unacheki. So this nigga is always in the club. Like, what the fuck?
Yeah.
What are you doing, man?
Yeah. That's the funny thing. You know the way like I do my live streams sometimes. So kuna time I had an idea of like, because putting the setup together is a lot of work.
Yeah.
So kuna time nilikuwa nafikiria ku have hizo camera just ready everywhere.
Yeah.
Then nikakumbuka vile me, especially weekends, I just walk around this house.
Yeah. Hey, but naked. Yani mtu wa ghafla.
So siku moja nikaangalia hizo camera, so I'm like, I'm not sure if these PCs are on or off, because these Chinese niggas are looking, they are watching us.
Hapo unajua ka Chinese,
I was like, ah, fuck this shit. Wacha ni go through your setup yote.
Yeah.
Kuliko kuacha hizi kamera zikiwa.
Si ndio jo? 'Cause the Chinese zinakuwaga serious mpaka unaweza kuwa unaondoana alafu cheki, phone yangu inaangalia juu, uko like, alafu unaona kaiko na cameras mbili, uko like, oh shit, I need to zoom at this shit, because the Chinese unaona iko tu pale kaching chong kung fulani kako huko kanangoja kujack off.
Yeah, this niggas is so serious, yani. Like, hey, look at this one, look at this. Ooh. Yeah.
Kanangoja kujack off tu, kamengoja tu na wewe tu, ukianza kameanza, umemaliza after one minute kako like, I'm not even finished, like, what the fuck? Unacheki TV yako imewaka, unashinda like,
Ni hao.
ka Chinese kamejaa huko China.
Kamejam ni hao.
Unaja China hakuna,
1 minute is
alafu China unajua hakuna madem enough, so that nigga is mad yani. Lakini sasa tumefikisha 1,000 subscribers.
Yeah.
So tuko nafaa kutake a break, eh?
Yeah.
Again, before to take a break, nafikiria to do one special show ama.
Yeah, special live or something.
Yeah, so Zak alisema juu tumefikisha 1000 tunaweza do live. So we are thinking of, since hakuna ball hii weekendi, tunafikiria juu ya kudo Sunday 10 p.m., sindio?
Sunday usiku. Yeah. Yeah.
So Sunday 10 p.m. Tunataka kudo live. Most probably, ikiwezekana tunalikuwa nataka tubonge pia na Das Walanguzi, 'cause nafaa kumhit up, na the only time kuget Das ni weekends, 'cause Ninja iko California, najua.
Okay. Okay. Nice, nice, nice. Yeah.
So nataka tuambie kama ikiwa California, is he here in Njeve? 'Cause saizi isha cross kabisa to your side.
Yeah.
So we need to talk about that, but in the meantime, kama unawatch Iko Nini alafu demu yako akurukie, always make sure the phone za kwa mchinese iko ile side ingine tu.
Eh, bwana.
Yeah, but
Yeah. Kama ushakuwa ukiwatch YouTube ama Netflix, wanakupozeanga burungo, yani. Umeenda kwa choo, ukirudi unapata iko imepause. Are you still watching? I'm like, bitch, how did you know? I just
Yeah. Nika ninja iko ina watch na wewe, ukienda ina pause on your behalf, na hii sasa instead of iandike pause na kuandikia "Are you still watching?"
Yeah. I used to, yeah.
Yeah, unacheki.
So yeah, so flip your phones.
Yeah. Yes, but thank you for the 1,000 subscribers.
Yeah. Yeah. Shout outs to Githinji again.
Yeah, yes, and
Shout outs to my Mamlaka crew. I think one of these days tutaongea nao waniambie juu ya vile nilimess up, demu wangu akachukuliwa, government ikakuwa overthrown.
Yeah.
Yeah. Juu kuna msee anajua hiyo, kuna wasee wawili kwanza wao hupenda kunienjoy sana juu ya hiyo story.
Lakini najua kitu ile unasahau zake, hiyo time walikuwa in love, maybe uko sure aje dem wenyewe si dick alikuwa anataka, maybe alikuwa amejam na wewe, kulikuwa na nini, ninja ilikuwa ina fuck ta sasa hiyo Zaki kapo like, "I'm so in love."
Wanaijua
Ninja iko wale na alikuwa light skin.
Buddha.
Yeah.
I'm not a fan of this light skin chick, but yeye alikuwa Mwarabu.
Yeah.
Yeah, alikuwa ametoka Coast.
Oh, okay. Maybe kuna time ungemvua hivi upate kifingerprint cha mkono like ja.
But ni Waarabu wale Waswahili. Wale Waswahili wanafundishwaga vile kucheza na kiuno.
Alafu cheki.
I fucked up. That one I accept. I fucked up.
Nakwambia you should have smacked her with the dick, smack her with the dick, smack her with the dick.
Yeah.
Yeah, so
But she knew how to, she had skills. Like I've
See, but I thought you,
kissed. No. I'm talking about other skills. We never fucked, but we kissed because making out was her thing.
oh,
Like that was her thing. Oh my God.
Lakini nigga, you're so young, like making out, 'cause mi najua mi
Nigga, I did not know anything. I learned everything from that woman.
'cause mimi hii ndio nini kitu moja, like when it comes to ranking things, eh? Making out to me is ranked huku chini kabisa. Hiyo ni riding a bicycle ama bodaboda.
Until
Then zi ngoja, sucking dick inakuwaga like driving a Toyota, skiza, like a Toyota Mark X. Pussy, now that's Range Rover, Benz, whatever. I mean, like if I get, nikiget head lakini siget pussy, I'm like, fuck that shit.
Of course.
I know I want the pussy. Mwaga nimerank nini, yeah. Lakini naona ka nimerank making, nigga, are you 15, man? What the fuck?
No, right now is things are different. But I'm just telling you, like from, yeah, at that, like I wasn't 15.
Yeah, at that age.
I was, you know me, I'm older than you niggas by far.
Yeah, I know, but still, like,
Yeah. I was old.
yes, early 20s, I'm thinking.
And yeah.
Yes, it's still young nigga, yeah.
And so far, none of the ones I've been with, I'm sorry, right now I'm single, so why am I apologizing? None of the ones I've been with are on that level.
But kuna box ilikuwa better than that.
Yeah, box, because hiyo siku.
So unataka kuniambia you missed the make now let's udem akupatia chance to make out and then ule mwingine alikuwa amekupatia the bomb, pussy akupatia.
No. No, of course I'm going for the pussy. Yeah.
Yeah, you see?
But that one is also like very important.
Yeah.
Yeah, it's part of the game for me.
Yes, I know it's part of the game, which I don't dispute, but I'm just saying like ranking.
Yeah. Yeah. Yeah, of course the ranking.
Hakuna, like if you asked me the girl that kissed me best, I can never know. Like unaona, like was
Okay, me I can tell. Yeah, and the best.
you see, like alafu unajua sasa shida ni your talk can't get into trouble, mine can't, so let me stop that shit.
Oh yeah. My
But
and you know what they say about white people with head?
yeah,
It's true. Iko nini.
Iko nini.